Ukijipata wewe hauna pesa, hiyo ni kumaanisha wewe ni mjinga. Ama sisi ni wale tunangojea kuinherit the kingdom of heaven. Unajua kitu ya kwanza, by the way, the reason why unasikia unaambiwa the rich man will never enter the kingdom of heaven ni kwa sababu yeye already asha create kingdom yake, hahitaji kingdom nyingine.
Ete kingdom ingine washabarikiwa duniani.
Yeye ako na kingdom yake, so yeye hataki kingdom ingine. So hiyo kingdom ingine wacha itengenezewe wenye hajaipata, kwa sababu hiyo itakuwa ni kama kufanya upate, unajua God ni mfair.
Yeah. God ni fair kweli.
So nyinyi already mlikuwa na kingdom yenu, hawa wenye hawakubahatika wacha.
Wacha wapate ufalme.
Lakini mimi sitaki, mimi wacha nikwambie, mimi kama kuna kingdom yenye iko heaven, una understand? Na inasemekana the poor ndio wataweza kuiona. I think mi si feel kama nahitaji, yani mimi unajua ile kitu mimi naweza sema, mimi naweza sema hivi, mimi God ani bless, unaelewa? God ani bless upate naweza ku afford things. Juu unajua kuna mtu mwenye utamuuliza mbona ukwenda Summertide, akwambia si vibe yangu. Lakini ndio tutakuelewa si vibe yako kama uko na do lakini hukuenda, tutakuelewa.
Kama uko na do.
Lakini usiseme wewe si vibe yako na hauna do.
Na una do.
Hiyo ni kumaanisha umekosa kwenda juu hauna uwezo.
Yeah.
Kwa sababu ukiwa na do unakuanga motivated. Unaelewa? Ukiwa na do unakuanga do, it's do, money it is good.
Money is good. Sabuni ya roho.
Manze, pesa ni nzuri.
Pesa ni sabuni ya roho.
Pesa ni nzuri watu wangu.
Na pesa ndio ilimuuza Yesu.
Wacha na mambo ya kuuza Yesu.
Ile pesa, ile pesa. Kama pesa yenyewe Judas
Aliuza mtoto wa Mungu.
aliuna pesa. Sasa pesa unaweza niambia pesa ni nini?
Pesa ni nzuri.
Pesa ni nzuri.
Unajua pesa ni nzuri, lakini wewe ukipata pesa, unajua money is like a magnifying glass. Ukipata pesa, waga, money does not change you. It only magnifies who you are.
You are. Yes.
Unaelewa? So huwezi sema pesa ni mbaya. Mwenye pesa kama yeye ndio anafanya vitu vibaya, ndio mbaya naturally. Na sasa pesa imempatia hiyo nguvu ya kufanya hivyo.
Kufanya hiyo, yeah.
But money is not bad.
Money is not
Money is good kwa sababu ina solve problems.
exactly.
It solves all the problems. Unaelewa? So we need money. Kwa sababu wale watu wenye wamekuja Diani na wanajibamba ni watu wenye pesa. Unaelewa? Wale watu hawana pesa ndio watu wa kukula story. Unaelewa? Watu wenye hawana pesa ndio watu watakuwa wanapigiwa story sasa vile kulienda.
Vile kulienda.
Lakini wale watu wako na pesa, they are living the life. Unaelewa? Unajua there is dreaming of something and living the dream.
Yes.
Ukiwa na pesa you live the dream.
You live the dream, bro. If you want something, you get it.
You don't dream it. You get it.
If you want to go somewhere, you go.
You go.
There's nothing that is limiting you.
Yes. You want to buy something, you got money.
Buy. If you want to eat the best food,
Money answereth all the questions.
question all the question in this world.
Yeah. Sasa ndio unataka, unajua kitu kimoja, ukikuwa na pesa
Yes.
unaishingi good life sana. Ukiwa una pesa unaishingi wishes. Unaelewa? Na kuna kitu kimoja nimekuja kujua. Ukijipata wewe hauna pesa, hiyo ni kumaanisha wewe ni mjinga. Hauna akili.
Hauna akili. In this, so kwenye tuko saa hizi.
Yes. Kama huna pesa wewe ni mjinga. Kwa sababu pesa iko na watu werevu.
Na sile mjinga ashakumsima tu, sile mjinga ya mjinga, ile mjinga ya tuweke into quotes.
Yani people, watu wana make moves za pesa, people are getting experience and moves za kutengeneza pesa. Wewe experience yenye uko nayo ni ya kuweka taxini side zote mbili za mdomo.
Unacheki? Sasa that is the difference.
Manze, that's the difference.
Unacheki? So unapata wase people are making moves, mtu wangu. Unacheki? Zado. Huh? Ma deals.
Business deals. Mtu ana make deal moja.
Yaani saa zile wewe unasumbuliwa na mapenzi, mtu mwingine anasumbuliwa vile atapata do.
Mimi nasumbuliwa
Venye yani madeals zitaingiana, venye ataspend pesa hata.
na kwenye ataenda na venye
Huh? Wewe unajua starehe yenye iko hapo, mtu wangu.
Diani.
Ai.
Diani kuna starehe sana.
Watu wanatembea na mabikini, mtu wangu.
Bro.
Wewe ushaona watu wengi sana wanatembea na mabikini yani na vitu zote zimeiva. Huh? Yeah. Mtu wangu ukiwa na do.
Eh.
Eh? Hata ukiwa ugly unakaanga handsome.
Pia unakuanga handsome.
Hata ukiongea kitu ya ujinga watu kuona ukiwa mwerevu.
Watu wanacheka. Watu alafu wanacheka pia. Ukitoka joke.
Hata wanaangalia venye umesema hiyo kitu ya ujinga, wanasema, "Hey, huyu jamaa ni creative.
Eh.
Huyu jamaa ako sawa." Na wanacheka.
Akitoka joke hata kama haichekeshi, kila mtu anacheka. Because of value, value money.
Hai. Wadau.
Hebu tuambieni bana, hebu tuambie hii kitu.
Huh?
Tell us.
Ni deadly.
Kali sana.
Ni noma sana.
Noma sana.
Na mimi kitu kimoja nataka niseme ni I think inaweza kuwa fiti sana if we live the moment. Naelewa? If we live the moment, tuache kuishi kitu haiko. Naelewa? Kwa sababu kama unaambiwa ukiwa poor ndio uta inherit the kingdom. Unajua kitu ya kwanza haukujua ukizaliwa. Unaelewa? Ulijipata umezaliwa. Unaelewa? So you have to live.
Not don't believe. Live.
Live.
Don't believe. Sijui kama unanipata.
Hebu niambie.
I read something, eh? Hata ndio umenikumbusha saa hii.
Yes.
Believing it is something that isn't there. Fantasy.
Faith.
Fantasy. And it's something that is not there. Like you say, okay. You believe in Jesus Christ. Si ndio? You believe in him why? Because umesikia venye zile miujiza amefanya nini. You believe you have not seen him but you believe because it's, when you believe something that is not there but yani unaamini you, lakini to live, it is to live the moment right now, which you are doing now, it's living.
Yes.
So kuna difference ya live na be, be living na living.
Yes. Believing.
Umeona?
Yeah.
So the rich people be living and there's living.
Believing. Okay.
You get
Believing, unajua iko na two words. Be, like be, be is like present, and living is
be, yeah, be living, be living. Yeah. Living ni kuishi. Yani we, yani inasema we ishi, yani believe, yani be, yani we kuwa tu be living, yani be we kuwa tu uhai tu.
yani live, be living.
Hiyo ndio be living, kuwa uhai. Lakini living iko na so many, how do we call them? Iko na so many, yeah, living.
Meaning.
And most of the things ni wale watu au kuna matajiri, they are living their life. You can't say they're believing their life. They are living their life. Mtu maskini ata believe, I believe that one day.
One day.
I believe that one day. Lakini mtu tajiri,
Ana live.
I want to get a car that moment because he's living the life.
Yes.
He's living right now in the moment. When someone there is believing, venye ulikuwa umeniambia fantasy, yani venye anataka, umeget?
Like hiyo kuambiwa the poor, blessed are the poor, yani hiyo ni kama unaambiwa like unapewa comfort kwa poverty.
You believe, yeah. Yes. You believe, you believe.
Unaelewa? Unapewa comfort kwa poverty.
You believe that you will see the kingdom.
Unajua kuna pia preaching zingine huwezi preachia kila mtu. Juu hiyo ya blessed are the poor, I think that is a message for the poor people.
Yes.
Ndio muendelee kukaa hapo kwa comfort yenu ya kukua poor.
Unaelewa? Juu huwezi enda kwenda kwa kupreachia mtu rich mwambie blessed are the poor, hata unaona ni kama una muinsult. Unaelewa? So the blessed are the poor, hiyo ni gospel ya poor people. Unaelewa? Ni gospel ya poor people. Na pia unajua kuna gospel zingine zenye waga zina kubrainwash. Unaelewa? Kwa sababu utajipata we mwenyewe una believe kwamba hata kama mi niko poor is not a must nipate do. Kwa nini? Kwa sababu utaona kingdom of heaven. Wewe badala utafute do uishi vizuri hapa, utengeneze your little heaven here, uenjoy life, unangojea eti ile siku utaenda kuinherit the kingdom of heaven.
Yani
Kingdom of heaven ni ya wenye walikufa. Kama uko alive, wewe ishi sahi, unaelewa? Alafu ukikufa kesi baadaye.
baadaye.
Unacheki? Live now, live the moment.
Live again.
Live again. Unaelewa? Live the moment, enjoy life. Una understand?
Yeah.
Juu hakuna mtu mwenye alikufa akaenda na akarudi kuambia watu venye kuko. Mambo ya eti kingdom of heaven hiyo tutajua baadaye.
Hiyo ni afterlife.
Lakini kwa sasa make life good here, kwa sababu hakunanga kitu waga inabo kama kukua kuna shida na uwezi solve kwa sababu hauna pesa.
Make life in heaven.
Hiyo kitu waga inabo sana.
Sana.
Una understand? Hiyo kitu waga inabo. Na Africans utapata most of Africans they are still living like that. Huh? Huh? Living waiting for the kingdom of heaven. Hatusemi msiende mbinguni. Unaelewa? The funny thing ni people want the kingdom of heaven but nobody wants to die.
Yeah.
Huh? Watu wanataka hiyo kingdom of heaven but who is willing to die? Kwa sababu you can only get the kingdom of heaven through death.
Exactly.
Unaelewa? So the truth is, ishi saa hii hapa duniani, tafuta pesa, be rich, kuja SummerTide, enda sherehe zote, kula maisha.
Yes.
Unaelewa? Kula life, kwa sababu that is the only thing yenye when you lose it you never get it back.
You never get it back.
Unaelewa? Life. Once you lose life, you can never get it back, bro.
Oh, you can never get it back.
Unaelewa? So if you waste your time believing on things zenye hata hauna idea nazo, ni story tu unaambiwa na watu, then you are going the wrong side of life. Unafaa kuishi ile kitu yenye unaona. If you are living today and you have money ama you don't have, find a way to get money.
To get money.
Find a way to enjoy your life.
We have been given this world. Kama Mungu alisema matajiri hawataenda mbinguni, mbona basi waliweka hapa?
Nani alisema?
Mi nasemaje? Kama Mungu alikuwa anajua kutakuwa na matajiri, si basi hao matajiri wangezaliwa basi kuzaliwa watu poor. Si ndio?
Mungu hata yeye mwenyewe hapendi watu poor.
Si umeona sasa?
Kwa sababu unajua ni kwa nini? Ukiwa poor waga uko na roho mbaya sana.
Jealousy.
Jealousy. Actually I think watu poor ndio wanasemanga tajiri hataenda mbinguni kwa sababu wanamuonea wivu. Unaelewa? Kwa sababu ya ile life anaishi. Unaelewa? Watu maskini ndio waga wakiona mtu ako na pesa wanasema anaringa. Aongeleshagi watu, asaidiangi watu. Maskini ndio waga wanasema wale watu wako na pesa ndio wa Illuminati. Unaelewa? Juu huwezi pata tajiri anasema vitu kama hizo. So utapata mtu maskini kila wakati, hao ndio wanaroga watu.
Ukweli.
Unaelewa? Hao ndio wanaongelelea watu vibaya.
Sana, wanachafua watu sifa.
Unaelewa? Hao ndio wako na wivu.
Exactly.
Unaelewa?
Roho mbaya.
Roho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana do. Unaelewa? Ama yeye si tajiri. Kwa sababu unajua pia umaskini na utajiri iko kwa akili yako. Unaelewa? You can be poor and rich in your mind. And you can be rich and poor in your mind. Because utajiri is a mindset. Na poverty is mindset.
Ni mindset. It's mindset.
Unaelewa? Kwa sababu wewe ukikaa hivi na useme I'm a poor person, then you are poor. Ukikaa hivi useme I am rich, then you are rich.
You are rich.
Kwa sababu what you manifest
Is what you
is what you create, is what you get.
Yes. It's true. Very, very well, abundance and peace.
If you manifest abundance, You get that.
If you manifest
poverty, you become poor.
And let me tell you one thing, bro, you don't know when you're manifesting.
Yes, haujuagi.
Ujuagi. It's ni kitu kwa subconscious. No matter tunaambiwa like every time, hata ukiwa peke yako just manifest. Yani fikiria tu like you are those zimekam. So that you can manifest that You create your energy into physical.
You create your energy.
But ukisema wewe ni poor unategemea, mimi nategemea nituletewe. Nategemea, bro, nakwambia sio hiyo ndio mindset yako.
Chuma ulete.
Na hakuna mtu atakuletea hapa.
Uki.